Twende. Ongea kusema nini?
Jue hapa tuko na structure, hiyo ni structure
Hiyo iko sawa.
Tafadhali. Mimi nakuachia ile nilikuahidi. Nilikuahidi 100,000 na 100,000 ndio.
Tuko na Mheshimiwa Tabitha Mutinda. Wakati nilipata shida alikuja hadi akasimama na mimi. Na mimi pia sijamdisappoint. Alikuja kama sikuwa na fridge, nilikuwa na soda bila fridge. Sasa hii mheshimiwa, fungua hii fridge hapa. Nimeijaza, unaona nimeijaza mheshimiwa. Wakati ulinitembelea sikuwa na hii grill ya nyama. Lakini venye ulinitembelea ndio hii nimeenda nikanunua grill ya nyama na jina yako.
Na mbona Dennis anakula nyama?
Sasa hii wewe umelipa?
Umelipa?
So mheshimiwa, sasa hii nimenunua grill na pia niko na blender sasa hii ya Ujipawa. Nataka kulaunch Ujipawa yangu pia officially. So juu nimesema ulini gift, hata mimi sasa nataka nikugift hii samaki, at least ukirudi pale kwa nyumba watoto wakule samaki na jina yako. Asante sana. Nimeshukuru sana mheshimiwa. So PA Oria hapo wapi?
Weka hapa mimi bado ndio unanifanyia maneno.
Oh. Asante.
Mama Kaunti.
Weka hiyo. Thank you so much. Mungu akubariki.
Asante sana. Mungu pia azidi kukubariki.
Mahali imetoka.
Usaidie pia watu wengine venye ulinisaidia mheshimiwa. Asante sana, Mungu akubariki.
Hapo sasa.
Asante sana.
Mama Rosafi.
Niko sawa, asante. God bless you.
Wekee kwa carrier bag.
Kuna carrier bag.
Weka kwa carrier bag. Weka kwa carrier bag.
Mama oye.
Mama oye.
Mama oye. Tunataka mama kama nani? Tunataka mama kama nani? Mama kama mama si mama kama sio Tabitha. Mama sio mama kama sio nani? Tabitha mbele si mbele. Tabitha ni fire si fire. Tabitha kiboko chao. Tabitha kiboko chao. Wamama oye. Wamama oye. Tabitha.
Wanasema Mama Nairobi, Mama Mutinda.
Mama Nairobi, Mama Mutinda. Sisi hatutaki mama yule atakuja kuangusha vijana wetu. Tunataka mama anainua kijana. Mama yule anaelewa shida za vijana na wamama. Mama yule atasimamia wamama wote na vijana kwa jumla Nairobi mzima. Wamama oye! Wamama oye! Tabitha aende asiende? Tumpeleke bunge tusimpeleke? Direct ticket. Mama County.
Ukishamsalimia chukua chai.
Unachukua chai.
Ona. Oria. Oria.
Huyu ni mtu wetu huyu.
You're well.
Huyu ndio incoming women rep.
Si ule mwenye anakula pesa ya watu na anatoroka na bili. Huyu ndio yeye. Sawa. Huyu tunamtambua. Huyu tunamtambua na amesimama na sisi. Tunasema hivi, hatutaki viongozi wa kutumia watu vibaya. Kijana anang'ang'ana, anafungua biashara yake, mtu kwa sababu ako na jina ya uongozi anakuja kukula deni kwa kazi ya mtu. Huyu saa hii amekula na amelipa. Mimi ni Madam Boss na mimi ni one time hadi kwa kitanda.
Wamama oye!
Wewe Madam Nyamu.
Wamama oye! Sisi kama wamama tumeamua Nairobi ni Tabitha Mutinda. Mama mtenda kazi, mama shupavu ambaye anatufanyia maendeleo wetu ataka. Mama ni nani? Mama ni Tabitha.
Na ni Mungu. Ndio Ule burukenge mwingine alikuja kukula, anakuja kwa kibanda ya mtoto wa wenyewe, kibanda ndogo, anakuja anakula deni, alafu anaenda, alafu anapanua hiyo mdomo yake akisema tena atatuma watu wakuja wakule. Wewe mwanamke, ninakwambia hivi, jaribu, tutakuonyesha moto. Jaribu tena, ajaribu.
One time mpaka kwa begi, one time mpaka kwa begi.
Kulwa mbili na shot ni moja, na tuko hapa kwa Kamau wa Kisumu,
Ukikurwa mbili una fail. Tumekuja kwa Kamau wa Kisumu.
Shoti ni moja,
ule moja.
Shoti ni moja, ukikurwa mbili una fail.
hakuna shoti mbili, ni moja.
Mtu akitaka shot mbili aende kwa bibi yake.
Unaniumiza sana.
Mama County tosha! Mama County kabisa tosha! Mama County tosha kabisa! Wewe hiyo ni msafara ya kabisa, ndio hiyo. Kabisa hatulali, kabisa mama County Nairobi, kabisa tosha!
Super.
Jacaranda Nairobi. Wewe, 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 Tabitha Mutinda, Nairobi County Women Rep.
Tabitha B, Tabitha mwenyewe. Tabitha Mutinda.
Mama County.
Mama County, huyo ndio women rep. Tabitha ndio women rep.
Hapo.
Hapo hapo.
Ongea na huyu mama.
Wacha shuke kwanza. Shuka. Ongea na ashuke, wacha shuke.
Bwana, watu waingie kwa bunge.
Ako wapi speaker?
Speaker.
Speaker.
Hapo. Haya, ndio hawa. Speaker ako hapo. Hawa ndio viongozi wa bunge. Hizi ni security.
Jonje.
Ako wapi Oria? Ako wapi Oria mwenye connection akae hapa? Si akuje. Yeye ndiye, hawa ni wageni wake.
Oria.
Twende. Sema nini?
Jue hapa tuko na structure, you will structure come conspire with the president before we welcome you.
You are not aware.
You are not aware.
Yaani mnakataza mheshimiwa nipige
Bwana huru hii tabia gani mnafanya? Hii tabia gani mnafanya? Wewe ujinga. Oya. Rais, kauja telukele bunge ka bwana.
Bwana. Kelule tere bunge.
Ngani uwe rais.
Fungua, Paul, fungua hapo.
Haya, twende bunge.
Oya, oya.
Oya, oya, nyuma ya line, nyuma ya gunia.
Order, order, members, order. Order, order.
Wanajakaranda oye!
Na si uko mrembo.
Ni nyinyi unakuanga namna hii? Haki ya Ngai.
Jaber kachieth winyo.
Kwa majina wananiita Tabitha Mutinda, nominated senator, nikiwakilisha jimbo la Nairobi. Mimi napigia kura hapa Embakasi East.
Mama niinue kibiashara.
Mheshimiwa Babu Owino ndio mheshimiwa mbunge wangu.
Mwenye unapambana yako pia itishe.
Mimi namshukuru Mungu leo kwa kutupa siku ya leo.
Kama hutaki uende. Mama niinue.
Na mimi
We Mkisii.
wakati nilipata marafiki kutoka hapa bunge la wananchi, marafiki ambao walikuja kwa ofisi yangu walikuwa wameongozwa na kijana anaitwa Oria Tibi.
Hapo sawa.
Na mimi sina ubaguzi.
Yes.
Mimi sikumuuliza wewe ni kabila gani wala wewe unapigia nani kura, kwa sababu kijana alitaka kuniona na alikuja na marafiki zake, na mimi sikumfungia mlango hata kamwe.
Good. Ndio hiyo.
Na nilimuuliza Oria Tibi, unataka nini? Mimi najua wewe ni mtu wa one term. Kiti nilicho nacho leo ni kiti nimepatiwa na party leader wangu ambaye siye mwingine ila ni Daktari William Ruto. Yeye ndio amenipa nafasi hii ya kuwakilisha jimbo la Nairobi kupitia ofisi ya seneta, na yeye alinieleza
Nani ya pesa mama?
na akasema ya kwamba Oria
Wewe nyinyi wa Giriama endeni huko.
hello, akasema ya kwamba yeye ameona kazi yangu na angetaka tushirikiane naye, na bila kupoteza wakati tulipanga mengi na tukaweza kupanga mambo ya kuja pale Senate. Alikuja pale Senate na marafiki wake, mimi nikamkaribisha sana na marafiki wake, wakafanyiwa ile masomo ya pale la bunge, na mimi nikaona ile passion ambayo iko.
Mama County.
Kitu mimi nilimwahidi Oria, nilimwahidi ya kwamba bunge la wananchi inatambulika Kenya mzima. Kitu nimegundua ni kwamba hamna katiba ya kuwapa mwelekeo, na structures mnazo, sisi tunaheshimu kila kitu ina structure, lakini utajuaje structure ila rafiki akushike mkono akupeleke pale?
Ndio hiyo.
Nimefika hapa leo kwa heshima ya Oria Tibim.
Good.
Mimi sasa hivi nazungumza, nafaa kuelekea airport. Niko na safari ya usiku wote, mimi nasafiri niende nikafanye kazi.
Yes, mama.
Nimepita hapa kwa heshima yake Oria Tibim.
Hapo sawa mama.
Mimi naheshimu ya kwamba bunge ina structures, lakini kila kitu kina mahali ambapo kinaanzia. Nimejuana na president, nimempa namba yangu, na mimi najua kuna bunge zaidi. Sisi kama wanasiasa tunawapa ile motisha, tunawapa ile moral.
Yes.
Haina ubaya mkiwa mtataka kuwa viongozi.
Tabi.
Ni kweli nilikuja kwa Kamau, karibu niseme Mheshimiwa Kamau wa Kisumu.
Ni mheshimiwa.
Nilikuja kwa Mheshimiwa Kamau wa Kisumu nilipoitwa na wana Jacaranda hapa. Hapa Jacaranda mimi nilipokea barua ya upepo, barua ambayo mimi niliita ikisema, Mama Mutinda, Wananiita Mama Mutinda, Mama Nairobi. Twakuomba uje usaidie huyu kijana. Mimi sikujua aliyotokea hadi wakati ambapo wanabunge waliniita, na wakati wanabunge la wananchi waliniita, nikamuitika ndugu yangu, sio kwa sababu tuko chama moja, sio kwa sababu ni ndugu yangu, sio kwa sababu tunazungumza lugha moja, lakini kwa sababu ni Mkenya.
Yes, mama.
Sisi hatuna nchi nyingine kamwe, hatuna Nairobi nyingine, ni hii hapa tunayo. Na mimi napenda vile mmeheshimiana. Kuna wale wako upande huu, kuna wale watu wa tuta, na yote tunaheshimu, na lazima tushirikiane, kwa sababu siasa inasema usiongeze adui. Wakati Oria amenitembelea na najua yeye ni wa one term, hivyo ndio nazidi kumzungumzia yeye na wengine wengine wengi, na hivyo ndio wataweza kuja upande huu mwingine. Hiyo ndio demokrasia, kwa sababu yeye ameamua kusimama nami, wakiwa na Dennis, wakiwa na Usiku wa Manane na wengine wengi. Hata aliyekuwa mchukuu, aliyekuwa hapa president, yeye anasimama na mimi, na yote mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Mengi mimi nimefanya, yangu ya seneta nimefanya.
Yes.
Na wakati nilizunguka Nairobi nikawauliza wamama, mimi sasa si niende nipumzike? Mimi si nipumzike tu, stress ni ya nini bwana?
Unapumzika kwa nini?
Bado, bado, bado.
Bado ndio tumeanza. Bado.
Hayo ndio majibu niliyopata. Wakasema ndo safari sasa imeanza, mwenye uwanja wake kaingia. Na waliponipatia hiyo habari nikawaambia, mnataka tuende wapi? Wamama mnataka niwakilishe wapi? Ati nini?
Nairobi Women Rep.
Umesema nini?
Nairobi Women Rep.
Nyinyi wenyewe umesema women rep.
Ndio.
Hayo maneno ndugu zangu ni mimi yalitoka kwa wamama wenzangu, marafiki wenzangu, mandugu wenzangu. Mimi nilikuwa nimesema niende tu nipumzike, na wakati ilianza ilisemekana namna hiyo, nimekuwa nikitembea nikifanya mengi. Kwa kifupi nikimalizia, mimi nawaombea amani tena sana. Usije ndugu yangu, dada yangu, wewe ukatusi mwenzako kiasi cha kwamba kuna chuki kwa sababu ya siasa.
Ndio.
Hata uwe chama kipi, bili yako ya stima imeandikwa jina lako wewe mwenyewe. Ni kweli si kweli? School fees ya mtoto imeandikwa jina la mtoto, kweli si kweli?
Kweli.
Hii chuki ambayo tunayo kiwango hiki, hii chuki ambayo tunayo kiwango hiki haistahili. Na dada yangu apewe heshima yake, hata kama aliteleza, mama aheshimiwe,
Umeongea ka kiongozi.
mama apatiwe heshima yake. Kuteleza sio kuanguka.
Seneta 2027.
Pia yeye heshimu watu.
Dada yangu Karen aliteleza, lakini kuteleza sio kuanguka.
Hii naye ameanguka.
Ah, hiyo hatutaki.
Hii naye
Hatutaki huyo.
Hii naye ameanguka.
Mpatieni heshima yake, ni mama mwenzangu, mtazidi kumpatia heshima yake.
Hiyo ni madharau alituonyesha. Hii naye ameanguka direct.
Ya mwisho nyinyi ndio mtaamua.
Alipe soda kwanza. Kuja ombe msamaha Jacaranda.
Nikimalizia,
Mwambie kuja hapa tuombe msamaha.
mimi nimesikia mnasema mnataka
Na mbuzi moja.
mnataka nini?
Empowerment.
Mliona Rais William Ruto akipeana empowerment? Mliona? Asanti. Itafika aje nyinyi kama hamtufungulii milango?
Tumefungua.
Itafika aje kama hamtupi nafasi ya kusemezana?
Tumefunguliwa.
Itafika aje kama mnipi ruhusa ya kukaa na kiongozi wenyu president, yeye na ofisi yake, ili tuweze kuweka mikakati?
Hiyo hiyo.
Asante. Kwa hivyo president, leo mimi nilikuwa nimekuja kuona kama Kamau ameweka stock, na out of kuweka stock mimi nimeconfirm, na kupitia Oria akasema kuja usalimie marafiki zangu hapa. Leo mimi nimekuja kuwasalimia. Kuna wale walisema wanataka kuniona live live, wanashinda wakiniona kwa mitandao. Mimi ndio ule tu, sibadiliki.
Mama Tito.
Rangi ya tao. Nairobi tang'ara kama wewe. Hapo sasa.
Asante.
Rangi ya pesa, rangi ya pesa.
Kwa hivyo Hivyo kupitia Vice President, mimi naenda safari. Mimi nikisharudi kutoka safari, huyu Oria huyu ako wapi?
Huyo Oria kuja mbele.
Huyu hapa, yeye anajua ofisi yangu, yeye atapanga na mimi, ataweza kuwaleta kwa ofisi hii. Tumeongea hapa, tukuje tupange mikakati, uniambie hayo maneno, kwa sababu kila kitu lazima kiwe na mpangilio, si namna hiyo? Si namna hiyo? Sasa ya mwisho ndio mniruhusu niweze kuondoka. Umesema hata mkiwachua nini mnataka empowerment, hata mkiwachua nini mnataka makazi. Hayo makazi tutayapata mkifungua milango tusemezane, mkifungua milango tuzungumze. Na mimi nawaomba watu wa tuta mwako wapi? Kwa hivyo nikimalizia, Chairman, I mean President.
Tumefungue hapo bwana. Security tight tight.
Sasa President, kwa sababu mliniambia mko na structure na ukaniuliza swali, nimefika aje hapa huko umearifiwa, lakini Mungu akakupa hekima, akakupa hekima ya kwamba wageni wote wanakaribia, wageni wanakaribia.
Mama chaza aongee.
Wanakaribishwa.
Leo nimekuwa na mtoto wa miezi 4, mtoto wa miezi 4 ambaye ako na shimo mbili kwa roho.
Wewe Nyang'au, toka hapo.
Mimi nimetoka kumsaidia ili afanyiwe surgery for free. Mtoto miezi 4, shimo mbili kwa roho. Wewe na mimi tuko sawa, wewe na mimi tunapumua. Tuache uchungu na tuwe na upendo. Wewe na ofisi yako, mimi ndio nitakupanga, kwa sababu najua mumeuliza maswali, lakini wewe kupitia ofisi yako mimi nitakuachia 50,000 wewe na ofisi yako peke yake. Hiyo ni leadership ya si namna hiyo. Oria kuna vile tumepangana na yeye na kila kitu alikuwa amepanga. Tutulie, na mimi nafanya mambo waziwazi.
Oya oya, nyamazeni.
Si mimi ndio nimejileta? Si ni mimi nimejileta?
Ni wewe.
Ama mliniita?
Hapana.
Si nimejileta?
Umejileta.
Leo mimi nimejileta, mniache, tumetengeneza urafiki na kupitia hiyo leadership nimesema milango yangu iko wazi. Kwa hivyo niko na namba, relax, niko na namba ya president.
Oya oya, order.
Oria, relax. Hiyo iko tofauti. President, umenitumia message, umenipea namba.
Oria ni nini mbaya?
Mimi nikiondoka tu hivi, nisikize, nikiondoka mimi sasa hivi na kuwekea vitu yako kwa simu, hata hiyo message itakonfirmia Oria.
Oda, sikilize kidogo.
Na kwa sababu mimi nakujanga nimejipanga na mipangilio yangu niliweka na Oria, nikamwambia kila kitu vile itakuwa. Hii nimekupatia saa hii haikuwa kwa hiyo mpango, lakini sitaki msumbue Oria kwa sababu mimi nataka umpatie leadership. Yeye ndio amenifanya nikafika hapa na yeye ndio atakuleta kwa ofisi. Tunaelewana? Kwa hivyo nyinyi kama viongozi mtakuwa na vitu yenu. Na hii ingine nimeletea Oria, alikuwa amejua vile atapanga, nilimwambia we relax yawa. Relax yawa, na kama we uko na yako si utoe upe Oria.
Uko sawa.
Si namna hiyo?
Sawa.
Si namna hiyo?
Mama ongea, usiwe na wasiwasi.
Oria, mimi nimekuletea mzigo, nipatie hiyo mzigo haraka haraka vile nilikuelezea, nikukabidhi.
Hao watu watanyonga Oria bwana. Haya. Utafanya nyorea nyongo hapa.
Madhe mwenyewe.
Ati mnataka kusumbua Oria?
Sawa.
Yaani mnataka kunikosea heshima?
Hapana,
Security tight.
Patieni Oria time tafadhali. Tafadhali. Mimi president, mimi nataka unipeleke kwa gari, uniruhusu tu niende na president ndio nimalizane na hiyo maneno. Hii ni vitu nimeletea Oria, anapanga watu wa media, anapanga security, kila kitu. Sawa sawa. Tunaelewana? Tafadhali.
hiyo iko sawa.
Tafadhali.
Mimi nakuachia ile nilikuahidi. Nilikuahidi 100,000 na 100,000 juu. Tunaelewana? Tunaelewana? Hii ni ya nani? Hii ni ya nani ya media?
Simwangalie mama kwanza.
Sasa President, tuende.
Hapo ready itaumana.
Jaramogi!
Itachemuka. Soka deep.